Mashabiki zenu wanawasubiri kama A-list. Na tunajua A-list mna mastori mengi sana, lakini pia ni watu ambao mna mvuto kwenye jamii. Na nyinyi mkitaja miaka 30 ya Bongo Flava, kuna namna mmeweka nguvu yenu pale kufika hapa muziki.
Alama. Yeah.
Wasubiri nini kikubwa kutoka kwenu?
Hizo sasa ni surprise kwa sababu tukianza kusema hapa watu wa Mwanza walivyo wanaweza wakaendelea tu na shughuli zao. Si unajua hapa ni karibu na Katoro. Kwa hiyo wanaweza wakaungana wakaendelea shughuli zao. Na sisi tunawahitaji wa Katoro waje waone vitu vikubwa, vitu vingi. Tulifanya hizo video queens sijui tukiwa wadogo, sasa tumeshakuwa mashangazi. Kwa hiyo waje waone mashangazi wakipanda ma stage.
Kuna kipindi nayo ulikuwa unaimba.
Hapo ndo kunapoharibika. Kiukweli ni ya, nilijaribu, unajua katika maisha kujitafuta ni kawaida kabisa, na uhakika hapa wote nyinyi mliopo kila mmoja na historia yake, kwa sababu ulikuwa hujui wapi unatoboa, sijui umeelewa.
Eh.
Alafu zamani kulikuwa kuna ile mtu anakuambia unaweza, kwa hiyo unaamini unaweza. Kwa hiyo hata vile niliambiwa tu naweza, kama ambavyo kuna mtu aliniambia labda naweza umisi, nikashiriki umisi nikapita. Unaweza kuigiza, nikafanya kuigiza, nikajua na kule nitatoboa, sema mambo hayakuwa riziki, nyimbo ndo ile.
Malizana nao watu wenu wa Mwanza.
Tunawasubiri waje kwa wingi sana. Kiukweli show ya leo itakuwa more than ya Dar es Salaam ya kesho, I mean.
Kesho hiyo Jumamosi tarehe 8.
Yeah. Jumamosi tarehe 8 tunakutana, kunaitwa The Climax. Kwa hiyo niseme tu mambo ni mengi sana sana sana, tukutane hapo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.